أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuwa na tawadha katika jambo la kuifuata haki katika namna yake yote pale ambapo itakapobainikia haki hiyo. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, amesema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, man takabbara anil inqiyad lilhaqi, yoyote ambaye atakifanya kibri akaacha jambo la kuifuata haki, kunyenyekea kwa ajili ya kuifuata haki, adhallahu Allahu azza wa jalla, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha mja huyo. Wadaahu, na mja huyo Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kumwinua atamweka chini. Wasagharahu, na atamdogesha. Wahaqarahu, na kumdhalilisha na kumfanya kuwa ni mtu ambaye mwenye kudharaulika, kumfanya kuwa ni mtu ambaye alikuwa kwamba hana nuru, na kumfanya mtu ambaye alikuwa kwamba yupo katika hali ya kudharaulika, kudharaulika ambako kulikokuwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kuifuata haki wakati Muislamu itakapombainikia haki hiyo ni jambo ambalo lilikuwa muhimu, ni jambo ambalo lilikuwa ni lazima Muislamu ajipambe nalo jambo hilo. Na haki ipo katika namna nyingi sana kumbainikia mja. Kuna pahala mja inawezekana ikawa kwamba yeye anatekeleza mambo ambayo yalikuwa sio, lakini akatokezea ndugu yake Muislamu akamwambia kwamba jambo hili unalifanya ni jambo ambalo kwa sio la sawa, na jambo ambalo kwa la sawa ni hili kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallam, kwa dalili kadha wa kadha. Basi Muislamu akishafikishiwa hadithi hizo na dalili hizo, anatakikana kwamba yeye yale ambayo alikuwa yuko nayo ayaache. Na baadhi ya kati inawezekana haki ikawa imethibiti kwa mwalimu na ikawa mwanafunzi akabainishiwa haki hiyo, anatakikana kwamba ifuate. Na baadhi ya kati inawezekana haki ikawa imethibiti kwa mwanafunzi, mwalimu ikawa hakubainikiwa na haki hiyo, mwalimu anatakikana ifuate haki hiyo. Na kuna baadhi ya wakati kwamba haki inaweza ikathibiti kwa mtoto na akambainishia mzazi wake katika namna ambayo ilikuwa nzuri, mzazi anatakikana ifuate haki hiyo. Na kuna wakati kwamba mzazi kwake yeye ndiko imebainika haki, akabainisha haki hiyo, mtoto anatakikana aifuate haki hiyo. Na katika hali zote ambazo Waislamu wanazoishi, inawezekana ikambainikia haki huyu na akamfikishia ndugu yake yule ambaye anofikishiwa haki hiyo, basi anatakikana kwamba haki hiyo aifuate na awe ni mwenye hima na awe na nguvu ya kuweza kuifuata haki hiyo. Kadhalika awe na moyo ambao unakubaliana na jambo la kuifuata haki, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakibainishiwa haki wanasema, ah, mimi vipi kwamba nibainishie haki huyu bana, huyu ni mtoto mdogo kwangu mimi. La, ni jambo ambalo lilokuwa si sahihi kusema maneno hayo au kupitisha mtu katika nafsi yake hivyo, au ikawa moyo wake kwamba unahuzunika, moyo wake unasononeka, kwa nini haki aijue huyu, kwa nini haki alibainishie huyu, wasinibainishie watu ambao walikuwa kubwa. Ikiwa moyo wa Muislamu upo katika hali kama hiyo, afahamu kwamba moyo wake una mapungufu ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidini, enyi ndugu zangu Waislamu, katika jambo la kunyenyekea katika kuifuata haki pale ambapo itakapotubainikia, na kwa mtu ambaye atakayebainisha haki hiyo na ikawa ni haki kweli, basi tuwe na nyoyo au tuwe na nyoyo za kuweza kuifuata haki hiyo kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafil umma, wema ambao walikuwa wametangulia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na atubainishe haki na atupe taufiki ya kuweza kuifuata haki hiyo, na atubainishie mambo ambayo yalikuwa ya bid'a, mambo ambayo yalikuwa sio ya haki, na atupe taufiki ya kuweza kuyaacha na kuwa mbali nayo. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.